Naam, ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira ya Afrika Mashariki jioni, ambako huko unasikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Kumbuka Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na sisi tumia namba ambazo unaziona hapo ili tuweze kuwasiliana na wakati ambao tunaungana kwa ajili ya kusikiza mitazamo ya wananchi. Wanasemaje? King Sele, the only one king from USA, Jiri Kizenga Tembele, Kizabe Aiba, Tidone Butoto Kashosi kutoka Australia, Kiza Salum, Mashaka Ayamba, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Menda, Feza Daletesia, Da Arin from German, Akis Kandeki, Asimwe Bagu Masamula kutoka Czech Republic, Ramake Afrika Kusini, Mohamed Papiro Jabu Afrika Kusini, Kitula Simon Afrika Kusini, wazee wangu ambao wako maeneo ya Kakuma pia big up kwenu, Elisha kutoka Nairobi Kenya, Emmanuel Mangombe na wote ambao wako maeneo ya Uganda, ndugu yangu Baguma, kuna Baguma mwingine wana sio Asimwe Samuel Baguma, kuna Baguma mwingine ambaye yuko Uganda pia, Jacques. Big up sana kwa yote ambayo mko nafanya juu ya Baraka1 TV. Mengine tusikize wananchi wana nini.
Habari yako bwana Rajab? Uko mzima? Ya, niko nakufuatilia tu ndugu yangu hapa chini kwa chini kabisa, nakufuatilia tu kwa haraka sana, asubuhi saa 6 bana, jioni, saa yote niko nakufuatilia kabisa, na siko nakosa kulike. Sasa ndugu yangu, mimi niko na kitu ya kuweza kuzungumuza bana. Unajua nini ndugu yangu, tusemeshe tu ukweli, pale Kamanyola hakuna kitu cha ajabu hapo ambacho kiko hapo. Wale watu hawana nguvu. Sasa hawa watu walishateketeza watu Goma, walishaua watu wengi Bukavu, wanamia pia Goma. Sasa mimi nataka kuuliza hivi, wale wazalendo wako hapo, wako napachiana manani hapo, wakionana hapo na wale wa nani, wale wa M23 wale wako tu wanaangaliana hivi, wako poa na mdomo hapo. Kitu gani ambacho kinawakosa wao kwenda kuwadelojea hapo na kuwapika nini kabisa, mpaka tena wafike tena pale Kamanyola pale tena waanze tena mauaji tena kuwa tena watu vrema. Hii kitu yote kabisa, hata majeshi wenyewe wazalendo wenyewe hawana na ile susi vrema, kwa kusema tu kweli, sisi mambo ya Kongo hatuelewi vile mambo iko naendeka, hatuelewi hata kabisa. No, tuko najiuliza maswali usiku na mchana, hatuelewi ni kitu gani kinaendelea juu ya hiyo nchi. Mara tunasikia wajeshi wanatoka weki Kalemie wanakuja kupigana, mara tunasikia wazalendo walishapata mara mfano na gouvernement, mara tunasikia wazalendo wanaanza pokea pesa, wataanza pokea pesa nao, mara tunasikia sijue Kongo iliweka baze yake militeri ingine sijue kama ni Burundi, madrone za ajabu, vitu gani? Sasa zile vitu zote tuko nasikia sikia tu, lakini mambo ya Kongo haieleweki kabisa, na watu wako wanaendelea kumaliziwa kuisha. Sasa kitu gani ambacho wazalendo wako na ngoja kuwadeloje hapo? Vraiment si mambo ingine, vraiment iko inatuchokesha sana kabisa, abieleweki, abieleweki kabisa, abieleweki na abieleweki kabisa, hatubisikie mzuri, abieleweki kabisa. Watu wako wanaendelea kuuawa hivyo. Sasa hivi toka wale watu walikuwa pale Makamanyola pale wako tu na wazalendo pale pale tu, kwani wanakuwa ni wa ndugu yao wako wanawambeleza hapo na wako wanawawia wanani wa ndugu zao hapo. Hii mambo ya Kongo vraiment tunaweza sikia, tunaweza choka nayo mpaka wakati ambapo tunaweza sikia Bukavu imekamatwa hivyo hapo, lakini kama hakuna action yenyewe.
Oui, Papa Rajabu, jambo baba mbo. Ni mawazo yangu mzee yangu. Unaona babwana biko na système nguvu sana. Shi vitu tuna vicha kumtandao. Vraiment informer batu yote na bazalendo biko ku terrain. Au moins que bakwe na ima telefone apela pe telefone ya mandroid ya ma communication vraiment baachi naambi batu apango na bapublier magroupe mingi ya batu bashaje infiltre ndani. Bandugu zangu, tufungule macho, Tufungule macho mzee. Papa Raja vraiment ya matelefone na yote mukutena kupublier ya mzalendo makosa. Au moins que communication inaweza kuwa inapita après terrain na minakusi na kila mtu akuwe nafunga telefone même bakomanda kama leo FARDC leza poutre kidogo tu bana publier kidogo tu akubi una communiquer, unaweza una publier basi ko kufront una bambia na koji communiquer na ba ennemi. Ndio mie constant yangu ile mimi naona pa Raja vraiment sijue uwaze kwanza. En tout cas tuko na susi ya uchungu wa nchi yetu, me hatuna vya kufanya na masikio yetu macho yetu sai kwa espoir kwa bazalendo biko mbona haiko se FARDC yote nyo zasi mais majorité ni bazalendo. Vraiment Mungu abalinde sana na atuwake sisi yote tuko mahali mbaya sana. Mimi nasikia biko kunivo kama ya Nyangezi bio na publika haiko bien.
Bonjour Mahadio. Mimi nawazia hivi watu wako wanaongea biko mzuri, na itawezekana mubale watu bebako wanaongea vile, kati yao muko ba M23 bebako wanapenda serikali yetu isiendelee mbele. Nani mumoya mwenye aliumbiwaka na Mungu iko na damu ya kimutu, Mungu akamupa akili ya kwanza saa vile mutu mwanaweza sema keno mimi nakuya ni desarme waza waza ni nani na anatokea wapi? Sie wote tunayoa kama waza waza ni soda yetu kamilifu, na kama leo tungali tunapumua c'est par grâce ya waza waza. Bandugu bale bebako banaleta ile maneno oh, FARDC inakia desarme wazalendo oh, nini nini, habako betu bale ni basaliti. Usiwazie tuju anajiita mzalendo na amekuwa mzalendo, hapana. Bale ni basaliti, banapenda FARDC na waza waza bagongane, basisikilizane, bachane na ile, bachane na ile. Mungu iko juu yetu na atatutetea. Bachane na vile na bakuwe banakufa haya, basisikie vitu vinatafika mwisho njo nabo banaanza leta vyabo. Balikuwaka wapi? Eti kwanza mimi nilikuwaka nilishaka sema, ulisemaka nini ukajifichika wapi? Kwa wakati waza waza iko anasumbukia kupori, eh? Anaacha nyumba, anaacha bibi, anaacha watoto, mimi anasumbukia inchi ulongo ya mababu. We wakati anatafuta leta amani, unaanza mwambia banakia mdesarme. Nani mwata mdesarme? Eske leo njo batakuwa na nguvu ya kudesarme waza waza ye balikosaka mbele? Bale nabo ni basoda yetu ba FARDC be banakuya na mimi nayoa kama banakia desarme waza waza habatakuwa na nguvu ya kubadesarme, habataweza. Njo vile.
Jambo ka Rajabu, nalamuka ni salama ka Rajabu. Hii habari ya Kavumu balikamata ni leo usubuhi wala usiku? Ka Rajabu, tulikuwa nalomba babangu wa radio yetu Baraka, tulikuwa nasema hivi muzalendo chidepose arme, labda banani M23 yatia arme chini wala ba FDLR bela muzalendo kudesarme arme paka banani ba FDLR ba M23 batia arme chini, ndio bazalendo ba nani badepose arme. Hapana, batia arme chini bala ni bachimvi banafiki.
Jambo Papa Rajabu. Nafurahi na Baraka1 TV natupatia vya mzuri tukaa Baraka1 TV. Mungu akubariki, uendelee kutujulisha mahabari za nchi yetu. Lakini nilikuwa napenda kuambia bandugu zangu kuhusu information ya jana magharibi. Watu iko na tia ubaguzi mbele. Ubaguzi unaharibisha, hakuna ingine vita mbaya sa vile ubaguzi. Nilikuwa napenda kuwaonyesha juu ya Bamushi, ile information ya jana magharibi kuhusu Bamushi. Bamushi yote haiko njo vile biko batraitres, hapana. Kila kabila yoyote iko batraitres, na hakuna mwenye atasema si kabila yake yo haiko mu M23 ma iko kwa ataweza Yeye peke hapa kama kabila yake haiko mu M23, tujue ni kabila gani yenye haikwamo. Ukiangalia bamushi ba mingi biko napigana sasa biko kuma front. Tuko nasema tuko ni kuma front. Ukiangalia Kaziba biko napigana kule, bamushi habiko pale. Eske ukiangalia Walungu Matubimbi kule bamushi abapigane kule, Makanyola kule abapigane. Ukiangalia Makatana Makavumu kule kote biko napigana, bamushi biko pale biko napigana. Ule mwalisema vile haiko injo iko napigana kule, na kwanza utajikuta ule hayapiganaka hata siku moja, lakini ile mwanani ya ubaguzi ni kuitupilia mbali. Ukisikia mtu anaongea mara pili mara tatu iko natia mu vyake tu ubaguzi ya makabila, ule mtu ni kumwangalia mzuri. Kila kabila yoyote iko mu M23 na kabila za mingi ziko wazalendo. Ndio vile nipenda ni kuonesha Papa Rajabu, watu yote hawawezi kuwa babaya wote.
Haiko kusema sema tu na tufanye reaction. Ha? Mtu anafanya reaction ndio nyuma yake asema, lakini hapana kujisifia, kujionesha kuma foto kuma nini, kujitangaza tangaza, kuonesha majeshi wanavala nini, maarumi manini. Hii haiko kitu, hii haiko kitu. Rais wetu yuko natudanganya na tulongofya sana. Ndio kwa maana nakwambia Rais Tshisekedi naye tunaanza mshakia maneno yake haifai, wakongomani walishaona mbali. Uko maneno tuko nawaza seni ya uongo, kumbe na ni kweli. Ha? Rais mwenye ana nani wosha sinyia doa Amerika habatoki. Sasa unangoya nini? Amerika ndiye kwambia wapige au Amerika ndiye kwambia wafanye nini? Sio mwenyewe sasa unaweza kupigana sasa. Ha? Anaweza yeye hapo mwenyewe anaweza gombana. Nilibatuma mfanye nini? Ha? Yeye hajue kitu tu, ni kuliko tu pale kukula pesa za Wakongomani kwenda huku na kurudia huku. Watu wanaendelea kufa, watu wanaendelea kuwa viole, watu wanaendelea kuuawa. Rais mzima yuko tu pale anaikala tu naangalia tu. Hatujui maneno kwa yeye, maneno iko giza sana. Muangalie mzuri, maneno iko giza sana. Hii maneno tunaanza ona mbaya. Ha? Huko tukipita huku kuonesha majeshi, kuonesha vifaa na vifanye kazi, wanaenda kule sasa wanaikala. Adui kuna jipanga sasa atawapiga. Ha? Kadri adui unamwachilia, unampatia wakati ya kutafsiri vyake, kufanya vyake, na ndio siku na kubana vile. Takumaliza. Utasikia Uvira na tumbe wala Mwenga inatumbe, mtavisikia hapa karibuni hapa. Mtavisikia tu itatumbe mwa blage tu kunafanya tena Kongole, barais wetu viongozi kunafanya mablage.
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kwa jioni hii ya leo. Usikose kufuata matangazo yetu asubuhi kwenye habari za moto. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP.